Mpumbavu mkubwa wewe. Tizame kwanza. Niguse tena uone. Aya, na wewe ushaniharibia mudi yangu sasa hivi, nimechafukwa, sitamani hata kukaa hapa. Naomba nipeleke nyumbani sasa hivi.
Mke wangu, mbona ghafla? Umesahau kwamba tuna mazungumzo na mafundi na nimekuambia kabisa wanataka wabadilishe hii nyumba yote rangi mpya.
Ina maana ninachokiongea unisikia au? Nimesema nipeleke nyumbani sasa hivi, sitaki kukaa tena hapa.
Sio kesi. Kumbuka hata ndani tulikuwa hatujakagua bado. Sasa tukisema tuishie hapa nje, unaona inatia haja kweli hiyo mke wangu? Labda ungeingia ndani ukakagua kagua kisha ndo tuondoke, kuliko hivyo kwa hasira mke wangu. Kisoda, pole sana binti yangu. Kwa kipindi hiki mke wangu hayuko sawa kabisa, na ni kwa sababu ya ujauzito aliokuwa nao. Lakini hii inawezekanaje? Unajua katika watu ambao wanakupenda kwa dhati, mke wangu ni namba moja. Imekuwaje amekusahau? Unajua hicho kitu kinanichanganya.
Usijali Baba Karobo, mimi naelewa. Ila kuna kitu kipo sawa, ila niachie mimi, nitajua nini cha kufanya.
Kisoda, una uhakika? Una uhakika kweli? Lakini naomba nikuulize kitu kimoja. Kwani we ni nani hasa?
Sonia, pitiliza tu ndani mama wangu utoke na maji. Maana hapa nilipo nina kiu kinoma, maana ili jua huko barabarani limejua kutukong'ota.
Na kweli ndugu yangu, sio wewe tu, hata mwenyewe na kiu kweli.
Roya, tuache unafiki mamangu, tuseme tule ukweli. Wewe unapomuona Baba Karobo anaweza akamwacha Mdoli na akarudiana na Sonia?
Viki, kwa nini unaniuliza hivyo?
Tuache unafiki bwana. Kale kadada ni kazuri. Nilikuwa namuonaga tu kwenye simu, lakini juzi baada ya kumuona live sishangai kwa nini Baba Karobo amemganda sana.
Shoga yangu, usije ukabananga. Na unamjua vizuri Sonia ekaeka yake. Akitusikia na huo umbea wako, atatuvuruga sasa hivi na ushoga utaishia hapa. Mdomo koma.
Na kweli shoga yangu.
Haya, mlikuwa mnacheka nini na nyie tena? Maana nyinyi wawili je, amuishagi na mambo.
Sonia, tucheke wapi? Kwa raha gani tulizo nazo? Hapa tunajichekesha tu ili kusudi kuzidi kujipa moyo. Lakini kicheko cha kweli tutacheka pale ambapo ndugu yangu wewe utatimiza jambo lako.
Ila mashoga zangu mnanipenda jamani. Yaani mnanipa moyo sana katika jambo langu. Maana niko katika kipindi kigumu. Ehe, tuachane nayo. Tunafanyaje jamani? Maana haya mambo ni wenyewe mashahidi. Yanena ndivyo sivyo kabisa.
Mnajua nini?
Wakati huu tunatakiwa tutulize sana vichwa vyetu ili kusudi tuje na wazo konki kabambe, wazo la hatari. Au nyinyi mnaonaje?
Shida sio kukaa na kuwaza. Yaani tatizo muda unaenda, mashoga zangu.
Roy ndo amesema kweli. Yaani uhakika bila kupoteza muda. Tulitafakari hili jambo, yani tuliweke sawa tujue tunafanyaje.
Mimi nina wazo,
Una wazo? Sasa basi, weka hilo wazo mapema mezani, tujue jinsi gani ya kulitatua.
tumteke mdoli. Hilo ndio lililobaki. Alafu mimi nina watu wa uhakika wa kuifanya hiyo kazi. Nyinyi mnaonaje?
Wewe Viki, kwa hiyo tukimteka afu tunamfanya nini sasa?
Tutajua tukishamteka.
We moke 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 wangu we modole.
Kaka, kwani kimetokea nini? Si mliondoka akiwa sawa kabisa.
Nafikiri huu ni uchovu tu kutokana na hali yake, ila na imani atakuwa sawa.
Kwa hiyo mama ataamka saa ngapi?
Oh, anapumzika kidogo tu kisha ataamka.
Mama naamka sasa hivi.
Huyu naye sijui ana Mungu aina gani. Ina maana ile dawa haijafanya kazi tena au?
Samira, nenda kaniletee maji kidogo kwenye kikombe, nimwagie kidogo.
Baba, kwani mama atakufa?
Joan, maneno gani hayo? Hayo maneno unayozungumza sio mazuri, lakini mama yako ni mzima kabisa na muda wowote anaamka.
Sawa.
Mdoli, sitaki utumie bando langu. Nimejiunga bando la shilingi 2000 tu, alafu unataka kunimalizia?
Sonia, kuna kitu tu hapa naangalia wala hata si download. Kwa hiyo sidhani kama bando litatumika jingi sana. Kidogo tu namalizia.
Hivyo hivyo vitu vidogo vidogo, kuingia Facebook, Instagram, hivyo ndio vinaomaliza bando.
Wake zangu, kwa nini mnagombana? Eh? Kisa bando? Hapana.
Mnakumbuka jana nimewasajilia laini za Halotel na lengo lilikuwa hichi hichi kitu kinachoendelea. Sasa tunampigia simu Chris Bando, anawajazia bando za kutosha kwenye simu zenu. Sidhani kama mtagombana tena. Usihangaike tena. Ukiwa na laini ya Halotel unaweza ukauziwa vifurushi vinavyodumu kwa muda mrefu na Chris Bando. Unachotakiwa kufanya, unamtafuta Chris Bando, atakuunga GB 10 kwa shilingi 10,000, GB 15 kwa shilingi 13,000 na hatimaye ukiwa na shilingi 33,000 unapata GB 40. Unafikiri vifurushi kama hivyo utavipata wapi tena? Unachotakiwa kufanya, mtafute huyu hapa kwa namba zifuatazo: 07 85 73 63 61 au 07 66 58 65 27 au 06 15 75 43 03. Kumbuka, unamtumia pesa kisha anakuunga bando lako. Ukitaka kumtumia pesa, jina linakuja Christopher Luaga. Unachelewa nini? Mtafute
Chris Bando, bei Kitonga.
Nimechoka mimi Lemi, nimechoka mimi, hii ndoa sielewi tena. Sasa hivi napokewa bila sababu, yaani humu ndani napigwa kama ngoma.
Lakini sababu ya haya mambo yote ni nini jamani? Mbona mlikuwa sawa kabisa?
Hata mimi sijui sababu ni nini. Mara kwanza ilikuwa ni Rufa, lakini tukaongea yakaisha. Sasa hivi sijui ni nini, na saa hizi mume wangu anachelewa sana kurudi. Mimi nahisi itakuwa na mwanamke mwingine nje.
Mwanamke mwingine? Unamaanisha nini?
Ndiyo, tena anaitwa Salome. Wanachati usiku kucha, wanapigana simu sana, lakini ukimuuliza Fasheni anakataa kata kata. Lemi, mimi nachanganyikiwa mwenzio. Karibu mume wangu.
Kwani kuna msiba humu ndani?
Msiba? Msiba gani tena mume wangu?
Za saizi shemeji.
Na sasa hivi shemeji, sasa hivi vimenibana. Naomba nikuulize kitu kimoja. Kwa hiyo sasa hivi humu ndani wageni wanakuja bila mimi kuambiwa, si ndio? Yaani sipewi hata taarifa. Eh? Watu wanakuja kuja tu ovyo ndani kwangu.
Shoga yangu, mimi ngoja niende maana hapa mambo yashakuwa mambo. Kwa heri shoga yangu.
Nasir, huyu kahaba mwenzio amefuata nini humu ndani kwangu? Unataka kuniambia unataka kurudi kwenye kazi zako, si ndio?
Unavuka mipaka Fasheni.
Wewe mpumbavu nini? Navuka mipaka, mipaka gani ambayo navuka? Eh? Kwani wewe na huyu mwenzio mna kipi cha maana zaidi ya upumbavu mtupu?
Dume zima ovyo.
Habari za hapa mke wangu?
Mzuri, vipi uko tokako?
Nitokako kwema. Kwa utulivu huu niliokuta nao mke wangu, bila shaka utakuwa umeshapika na naamini chakula ulichopika ndio kitakuwa kitamu sana. Kiukweli mume wako nimechoka na tamani nile mapema ili pia niweze nikapumzike. Sasa sijui leo umepika nini mke wangu?
Sijapika chochote.
Hebu acha dhihaka basi, acha dharau. Unajua mimi njaa inauma sana mke wangu. Njaa inauma vibaya mno.
Sijapika chochote mume wangu. Ila usijali, nitanunua. Alafu hapo kwa jirani Swago anapika biriani. Tunaweza tukanunua mume wangu.
Mimi nashinda njaa kazini kwa sababu sitaki kula vyakula vya migahawani. Narudi nyumbani mapema nikitegemea umeshaandaa mmeo nile, unaniambia tukanunue chakula. Kweli?
Bwana, mimi sio ausigeli wako. Alafu kitu ambacho ukijui, sijisikii kupika kitu chochote. Yaani sijisikii inamaanisha. Hata hivyo, hiyo pesa yenyewe ambayo umeniachia imebaki 2000 tu. Haya, napika nini?
Mke wangu, 2000 katika 20,000 nilizokuachia unasema kwamba zimebaki shilingi 2000. Wakati huo huo chakula hujapika. Hizi 18,000 zimeenda wapi mke wangu?
Sasa mimi ningefanyaje? Kifurushi cha wifi kimeisha. 10,000 nimenunua bando, pesa nyingine nimekula mchana, iliyobaki ndio hiyo.
Da, hapa kweli nimepatikana.
Bahati mbaya mume wangu, nilikuwa nataka nikakuchukulia maji ndani.
We mpuuzi nini wewe? Unanimwagia maji kwa maksudi alafu unaniambia bahati mbaya? Hivi wewe unajaribu kuulamba moto kwa ulimi, si ndio? Na kukanya Roy. Usije ukajaribu kufanya upuuzi uliofanya. Kirudia tena. Hiyo rangi ya mwili wako hiyo. Si nyeupe hiyo, si nyekundu hiyo, itakuwa nyeusi kama mkaa.
Unanipiga eh? Nakuuliza unanipiga?
Na nitakuongeza tena kwa sababu hujielewi wewe mwanamke wewe. Mwana Isaya wewe, mwana mtoka pabaya. Huna staa wala huna heshima kwa mume wako wewe. Unalingia hicho kinyangalakata chako unachonipaga nipaga hicho. Shenzi mmoja wewe. Toka hapo, sije kukuumiza.
Kuna shida gani Kisoda?
Kuna nini Kisoda? Ujue unatushtua?
Mdoli hanijui tena, yaani amenisahau kabisa.
Nini?
Nilienda kuonana naye ili kujua mule ndani umepokea mgeni gani, lakini nilitaka kujua ile kacha amepeleka wapi. Cha ajabu ameniuliza mimi ni nani.
Hii sio kweli. Imewezekanaje? Jamani. Au alikuwa anakutania?
Hakuna utani hapa. Mdoli amefikia hatua kunipiga kibao mimi.
Hii imefikia pabaya. Na hii imefikia pabaya sasa. Kisoda, una uwezo wa kwenda kupumzika ukaniacha niongozane na Kimbulu. Kimbulu, ongozana na mimi twende tukaongee na wakulu.
Mume wangu, njaa inazidi jamani, hizo chipsi bado tu.
Ila huyu mtoto na chipsi, mke wangu. Ah, inabidi siku moja uanze kubadilisha chakula huyu mtoto. Asije akatoka anafanana na chips.
Yaani naona wewe kuna kitu ambacho ukijui. Yaani mimi na chips, tena chips yai. Niko nazo bega kwa bega mpaka siku naenda kujifungua, naomba mniletee chips yai. Halafu nimekumbuka Kizibo yuko wapi? Mbona kama sijamuona leo?
Unajua mke wangu, wewe ndio umenikumbusha. Nilikuwa sijamuwaza kabisa Kizibo siku ya leo. Na sijui yuko wapi. Samira! Samira! Kizibo yuko wapi? Umesikia? Amelala. Lakini da, unajua mdogo wangu Kizibo anateseka sana. Yaani mpaka namuonea huruma. Na kinachoniumiza zaidi kwamba mpaka sasa hivi sijajua ni nani kamfanyia vitu hivyo. Nani kamloga mdogo wangu?
Nikwambie kitu mume wangu.
Niambie.
Yaani kuhusu Kizibo, mimi nilikuwa naomba tu nikutoe wasiwasi. Mungu yupo na nina imani atamfanyia wepesi.
Mama, usile!
Karaba we moke karaba we binti yangu we karaba we muke wangu.
Joan, umeanza tena michezo yako.
Dada ameweka kitu kibaya. Alisema hivi, anataka mtoto aliyoko tumboni afe.
Karaba mudoli Modale we, modale, modale we.